Mara ya kwanza homa kali, homa kali, tukaomba, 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 homa ikamwachia. Akashikwa na homa ya pili, hii ilikuwa kali, inataka kumuua. Ghafla tukaomba, ikamwachia, na ndio maana unamuona hapa. Mzee akakimbia akaja kwangu usiku huo huo, akagonga, nikachungulia, ni mzee wa kanisa, lakini eneo sio zuri lile. Nikamwambia nenda nyumbani, sifungui. Akasema kama ufungui sitoki hapa. Mwisho nikaamua kwenda kwenye mlango, nikafungua. Alipoingia nikafunga haraka. Akanieleza kisa, nikamwambia twende. Ilikuwa sasa ni saa 11. Tukaondoka, nikapanda usafiri kwani baskeli, nikapanda kwenda Mwaroni kule wanakovua dagaa. Mimi na mzee, yeye yuko nyuma yangu, ni naye nikafika ni, watu wameshafika na kisa kinajulikana, ameshatangazwa.